Umeona, lazima Simba tuilinde na lazima Simba ilindwe ili msimu ujao aende kimataifa. Ikitokea hata bahati mbaya Yanga akatoka, Simba tunaweza kushiriki kama kawaida. Kwa hiyo maana yake Simba tena hapa bodi ya ligi inachoangalia ni kimataifa, kwamba Simba wapo kimataifa. Hata kwa kata pointi 15. Umeona, msimu ujao aende Yanga peke yake, aende Yanga na Azam. Yanga ndio atatuwakilisha, lakini nguvu yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi kuna haja ya kujitathmini sana juu ya maamuzi yao na pia na jinsi ligi wanavyoiendesha.
Na kuna mashabiki wengi ambao wametoka mikoani na maeneo mbalimbali ambao waliweza kukata tiketi zao. Unadhani wanafaa warudishiwe zile gharama zao ama hizo tiketi wazitunze kwa sababu ya mechi inayofuata?
Bodi ya ligi bado haijatoa mechi ijayo. Sawa, kama mechi ipo watatumia tiketi zile zile. Kama mechi itakanseliwa sasa ndio atasema kuanzia yani baada ya masaa 24 kila moja hela yake, sababu wamenunua kutumia mtandao. Kwa hiyo mtandao hauwezi kuiba hela. Itakaa tu, utafuata process zake, utashangaa yako imerudi, 20,000 yako imerudi, 30,000 yako imerudi, 5,000 yako imerudi, 10,000 yako imerudi. Umeona? Haiwezi mtandao haili hela mtu. Hiyo kwa sababu akisema kuwa mchezo upo labda mwezi wa 3 tarehe 20, mwezi wa 4 tarehe 1, tarehe 4, tiketi ile utaitumia tena hiyo hiyo. Ni kitu chepesi kabisa. Lakini kikubwa zaidi ninachosema, huu mwezi mtukufu tuongee ukweli. Shabiki wa Simba tunaipenda Simba na ni kweli tunapenda kuiongelea Simba kwa mazuri na mabaya, kwa kujenga, umeona, imani tusonge mbele. Simba wametufedhehesha. Sisemi kwa sababu shabiki wa Simba, hapana. Muda mwingine hata mwanao akikosea una haki ya kumwadhibu. Mimi shabiki wa Simba nina mamlaka kuongea ukweli wote kwamba Simba wametufedhehesha mashabiki wao. Tulikuwa tunahitaji burudani. Hata tungecheza pungufu wa 8 uwanjani tungerizika nayo hivyo. Sisi Simba tunaipenda hivyo hivyo kwa mazuri na mabaya yake.
Hata kama mngefungwa 10.
Hata tungefungwa, tumefungwa na ngapi na Yanga? Mechi ya 5-1, 5-1. Mimi natoka uwanjani nalia, lakini bado naipenda Simba. Tunafungwa na Kagera, Kennedy Juma anajifunga msimu uliopita. Watu ondoka uwanjani tunalia, hatujashika nafasi ya pili tena, tunashika nafasi ya tatu. Tulilia lakini tunashangilia Simba. Simba inakufa leo, matumaini yanakuja kesho. Na hata saa hizi kocha wetu Aisha sema tutatengeneza timu. Kwa hiyo si hata tungefungwa 10 na Yanga, still bado ingekuwa ni Simba isingeandika jina.
Inamaanisha Simba Sports Club wakati inatengeneza timu haiwezi cheza hata na Yanga, wanakimbia.
Hiyo ingia ni fedhea. Kukimbia mechi ni fedhea, inakuchafua leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tena. Sasa saa hizi hata bodi ya ligi wakaja wakapanga mechi tena. Ayo ukaja ukafungwa tena, utasemaje? Pap, unakuja unapigwa goli 3 na Yanga. Unasemaje? Maana yake bado unakuwa huna cha kufanyaje? Yaani huna cha kusema tena, sababu wiki mwanzo ulikimbia, mechi kapangwa tena, unakuja wafungwa tena. Kama huna kikosi kizuri, huna kikosi kizuri tu.
Una ujumbe gani labda kwa mashabiki wa Yanga kwa mechi inayokuja labda na kwa mwendelezo wa ligi?
Sasa mashabiki wa Yanga wao labda kutupia kama dabi bado ipo, nitawaambia tuna lengo nzuri ya kujipanga, sababu tumepata bahati moja. Bodi ya ligi mechi washaitoa. Umeona, haipo tena, kaitapangwa tena, tutapata bahati sisi watu wa Simba kwa sababu itatufavor, kipa wetu atakuwa amerudi. Umeona, yule Chemoni Fondo atakuwa amerudi, au kina Kagoma kama kina Ngoma aliumia atakuwa tayari ashakuwa sawa. Umeona? Kwa hiyo mechi ikipangwa tena na bodi ya ligi, maana yake sisi tutapata favor sisi pande wetu.
So unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Wao na wao wakawa wajipange, wasijiwekee uhakika 100% kwamba eti walikuwa na uwezo wa kutufunga. Ipo Yanga mbovu wakatufunga, na ipo Yanga ilikuwa nzuri tukawafunga. Sawa, dabi ni dabi. Ila tu sisi viongozi wetu wameingia uoga, lakini dabi haina mwenyewe. Hii ambao wangeamini Simba si ingekuwa mbovu juzi, lakini hii tungeshinda sisi. Kama zaidi wangejitoa, wangepambania jezi, tungepata matokeo. Kwani Yanga silipoteza na Tabora, wakina Zikisi wote walikuwa uwanjani. Yanga walipoteza na Azam, wachezaji wote walikuwa uwanjani. Kwa hiyo hamna timu isiyofungwa duniani. Tuondoe uoga, tuingize timu uwanjani. Kukimbia sio, yani kukimbia tatizo hujatatua tatizo. Sasa leo hii unamkimbia Yanga uwanjani. Haya, maana yake nini? Umetatua tatizo. Sasa unaongeza tatizo tu. Kuna hatia ya kukata point 15. Hujatatua tatizo, umeongeza tatizo. Mwisho wa siku serikali, wananchi wote watulaumu sisi. Tumetuletea hasara, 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 kila mtu anapata hasara. Simba tumetuletea tu hasara. Kwa kosa la mtu mmoja au kwa sababu ya simu moja tu.
Bwana mkurugenzi, hapa bwana wamtufungia geti. Nyie rudini. Hiyo mechi sisi hatuchezi.
Kesho msiende na kesho
Na kesho msiende, hamna mechi. Sasa wewe niambie ile fujo ya pale kapigwa mchezaji.
ama Simba walikuja usiku leo, walikuwa wanajua ni mechi, ni muda wa mechi.
Yani hizo ni kejeli. Yani iko hivi kwamba Simba ile sio fujo. Sababu fujo hakuna mchezaji alizuliwa, hakuna mchezaji alipigwa chupa, gari haijapigwa, haijavunjwa vioo. Sasa hii ni fujo gani? Ile sio fujo, ule ni utaratibu. Kama taasisi zote zinakwambia hawajapata barua ya kuomba, na hata tulikaa pre mechi kwamba Simba hajatoa barua yao kwamba sisi tutatumia mechi, tutatumia uwanja kabla siku moja kabla ya mechi.
Lakini walisema huo ni utaratibu ambao upo na ni sheria ambayo iko kwenye soka, vilabu vyote vya soka, kwamba kabla ya mechi siku tatu kabla ya mechi mgeni anafaa kufanyia mazoezi ndani ya uwanja wa mwenyeji.
Ndiyo, hiyo sheria ipo, lakini wanakuambia ulete barua kwa sababu watambue unakuja wakati gani. Sawa, ili upewe ulinzi, upewe vitu vyote vihusika vya huo uwanja. Sawa, unakuja pale, labda wewe unakuja pale saa ngapi? Saa 2 usiku. Unajua taa zinawashwa wapi uwanja Taifa? Wanakuambia hii wajua unakuja saa 2, hiyo kuwashie taa saa 12. Ukija ukute uwanja una taa. Ukija hiyo saa 2 maana yake waandishi wa habari waitwe, wakute pale. Kuna nafasi ya waandishi wa habari. Ah, wewe unasema unakuja saa 2 asubuhi, unakuja saa 4 usiku, waandishi wa habari wameondoka, maana yake nini? Na hiyo ni dabi, waandishi wa habari wana haki zao. Wanakuambia utume barua ili waandishi wa habari wa taarifu pia vyombo vingine kwamba simu hakuja kufanya mazoezi saa 2 usiku. Kwa waandishi wa habari mfike saa 1. Mpate habari, mwaoje, baada hapo watu wafanye mazoezi.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Simba hamjaonesha ukomavu, yaani changamoto kidogo mnakimbia, changamoto kidogo mnaonesha udhaifu wa ligi labda nje ya ligi.
Sio ukomavu. Simba na Yanga ndio timu kongwe hapa Tanzania. Muona swala la ukomavu ni kwamba ukomavu, Simba ni mkomavu, Yanga ni mkomavu. Sasa sijui ukomavu gani ambao wao wanausemea, lakini
Yaani wanasema ukomavu ambao mmepata changamoto ya kutofanya mazoezi, labda mngerudi Bunju mkafanya mazoezi na kesho mechi ikachezwa.
Simba mazoezi amefanya. Sawa. Simba alipewa nafasi ya wiki nzima. Simba akacheza mechi ya mwisho siku ya Jumapili na Coastal Union, tukashinda goli 3. Jumapili mpaka Ijumaa ni siku ngapi?
Tano hiyo.
Siku 5. Sasa siku 5 washindwa kufanya mazoezi. Na wachezaji kambi haijavunjwa, wamerudi wameingia kambini kufanya mazoezi. Na hata kisiki wa mazoezi yako kocha unajua na kikosi chako unakijua kipo kichwani. Kwa mimi katika timu yangu labda mtu fulani acheze na kadi ya njano, fulani acheze kwa sababu ana sheria fulani, unajua. Umeona? Kwa hiyo maana yake Simba kuto kuingia uwanjani, kutofanya mazoezi sio sababu. Sababu ni kwamba tuliona wachezaji wetu wengine wako majeruhi inavyosemekana. Na ile kutoingia uwanjani tayari walishapanga kwa bwana, hii mechi tutafute sababu yoyote ile imari kwamba sisi mechi isogezwe mbele.
Labda una ujumbe gani labda kwa mashabiki wa Simba tukielekea ukingoni?
Kwa kipindi hiki tu tulivu. Yaani tu tulivu na tuna muda ambao kushauri bodi yetu. Muone bodi isajili kweli msimu unaofuata. Tuache hizi kazia za fedhea, tunatukanwa sana. Huu ni mwaka wa 4 tunatukanwa sisi. Muone mashabiki wao watulivu. Muone kwenye ukweli tuweze kuongea ukweli. Wapo wachambuzi wengine yani ndio wanalipwa, muone hizi vilabu kuongelea uongo. Sasa ile hawatujengi, wanatuharibu. Wewe mchambuzi, hata kama ndio unalipwa hela na Yanga au na Simba, ili uongelee vibaya hizo timu au uongelee vizuri hizo timu, huzijengi. Yanga leo wanaonekana wako vizuri kwa sababu ya kuwasema vibaya. Mashabiki wa Yanga tutapenda mimi leo hii Yanga akifungwa, utaona mashabiki wanavyokuja pale. Yule engineer na mheshimu watamfuata mpaka nyumbani kwake yule. Ndio maana Yanga muda wote hapo kazini. Lakini Simba sisi kwamba timu yetu sisi ikifungwa hatuongei, yani ukiongea yale mazuri unapigwa tamawe. Mimi kwa siku nilipigwa kofi pale Taifa pale kwa sababu niliongea ukweli kwamba hii mechi haikupaswa kwa hivi na hivi na hivi kwa sababu ya namna 1 2 3. Sasa kuongea ukweli hivyo unaonekana wewe yani kama uitakii mema timu, kumbe unaongea vile ndio unajenga. Tuna nafasi ya kuijenga hii Simba. Kila mmoja kwa malezi mema tunaipenda hii timu. Kwa hiyo wengine kuongea vitu kama hivi inajenga. Kwa maana yake hii tayari inakuwa katika fedha ni bodi ya ligi wenyewe. Umeona bodi ya ligi wajitathmini vizuri.
Umeona? Bodi ya ligi wajitathmini vizuri.
Asante sana.
Nashukuru sana.